Assalamu alaikum, mi Farhat na ukurasa wangu wa mapishi unaitwa Farhat Yummy. Karibuni tena katika channel yangu hii ya mapishi. So leo nimewaletea recipe ya Korean egg roll. Ni very simple kutengeneza, but before mmeanza kutengeneza, please check recipe yote iko tayari kwenye ukurasa wangu, link itakuwa kwenye description box. So leo nahitaji vitu kama hivi. Pilipili mboga ya kuchanganya red, yellow na green, vitunguu, pilipili kama utaki iwe ya pilipili usitumie, carrots ambazo umezichopu vidogo vidogo, alafu na mayai mengi. Mi hapa natumia mayai nimetengenezea vitumbua, nilikuwa sijatupa, ndio maana unaona na more yolks. Kama utaki more yolks, tumia mayai ya kawaida tu, so na 9 yolks plus mayai matatu ya kawaida. Chumvi. Okay guys, najua watu wengine wata get confused like nimefanya nini. Okay, mimi nimekanga kidogo carrots kwa sababu sipendi vile zinakuwa ngumu kwenye mayai. So kama wewe humind, unaweza kuchanganya vile vile without kuzikaanga. Kama unataka ujue vitumbua nimepika vipi, ninayo tayari video na nitaweka link katika description box. Ukitaka unaweza kuona. Na vile vile masala chai video iko tayari hapa kwenye YouTube, na hivyo hivyo nitaweka link kwenye description box. Asanteni sana kwa kutazama video yangu leo. I hope mtajaribu. Kama umeona sio ngumu kutengeneza, alafu ni tamu sana. Kama unataka kukosa video yote kutoka kwangu, then please subscribe to my channel. Kama unataka catch up na mimi, then please feel free kufollow me mitandaoni kote kote, natumia Farhat Yummy. Ukitaka kuona vyakula vingi, then please feel free kutembelea ukurasa wangu ni www.farhatyummy.com. Kama una question yoyote chakula chochote, please feel free kuandika comment yako kwenye description box. Nikiona your comment, I'll get back to you as soon as possible. Asanteni sana kwa kutazama hii video. Please usisahau kushare hii video kwenye Facebook, mitandaoni yote, hata WhatsApp. I hope I'll see my next video. Asanteni sana. Thanks. Bye.